Ann Sindamei ni mojawapo kati ya watu ambao wamelelewa katika jamii iliyojaa utamaduni.
Mimi nilikuwa ninajua behind nyuma yangu kwamba ni kimungu Mungu kwenda shule.
Oh.
So ilibidi niombe Mungu.
Kwa wakati mmoja, baada ya kumaliza darasa la 8, babake aliweza kupanga kumuoza, lakini akaponyoka.
Hey, wanaenda pande ile wamepanga na my grandfather niolewe. Iko mtu amepangwa.
Akaendelea kusoma katika high school na kabla kumaliza pia awamu ya pili ya kuoza ikaja, akaponyoka.
After 2 days wamekuja tena na kondoo, nikahesabu zikiingia gate 1 2 3 4 21.
Lakini leo ana ushuhuda kwamba Mungu hatambui utamaduni wowote. Tamaduni yake ndiyo ambayo inatawala.
So mimi nikaambia Mungu, nikimaliza nataka ufanye vile utafanya, baba yangu aache pombe, mimi niolewe ndoa ya kanisa.
Tunapozungumza leo, ameolewa na mchungaji, alifanya harusi ya kanisa na pia leo ni mwalimu.
Shetani alishindwa. So nikafanya harusi ya kanisa na Mungu akatubariki.
Na hii hapa ndiyo testimony yake. Hujambo, natumai unazidi kubarikiwa na MBCI TV popote pale ulipo, na karibu sana katika kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo kwa mara nyingine tena. Juma lililopita tulikuwa tumekuahidi kwamba leo tutakurejeshea yule mgeni wetu ambaye anaitwa Ann Sindamei ambaye alikuwa amekuja hapa kutuelezea kuhusiana na kazi ya Mungu katika maisha yake. Lakini kazi hii anaielekeza ili tuweze kuelewa kuna kanuni za Mungu na kuna kanuni zetu. Sasa tuelewe kanuni za Mungu mipaka yake iko wapi, zetu mipaka iko wapi? Je, kuna wakati ambapo kanuni za Mungu zinafunika kanuni zetu? Amerejea tena katika kipindi cha Uhalisia ili aendelee na testimony yake kutoka hapo. Lakini kama uko na yako pia, tumia nambari yetu ya WhatsApp, tuambie unaitwa nani na uelezee kwa kifupi kuhusu testimony yako kupitia hii nambari SMS 0721 105 and 105. 0721 105 105. Mimi naitwa Paul Kagi. Karibu sana Ann tena katika kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ninakumbuka tulipokuwa hapa katika kipindi kilichopita, ni wakati ambapo mna crusade pale shuleni high school. Ulikuwa form 2 ama form 1?
Form 1 ndio namaliza.
Form 1. Na ikawa kule kuna crusade huku watu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Na sikuacha nimejua kama ulitokea ama hukutokea. What happened?
Oh, asante. Ukweli nilitokea.
Oh.
Watu walipoitwa wa kuokoka walienda na sikutokea wakati huo. Na wakati waliitwa sasa wale wameokoka wenye kujazwa, hata mimi nikatokea. Na wenzangu wakanifuruta sweta, unaenda wapi na si watu wa kuokoka? Nikamwambia niacheni. Juu nilijua nilikuwa na ile siri niliambia Mungu asiambie mtu. So tukaenda pale, tukaambiwa hapa tubu dhambi zako. Tubu kabisa ukaribishe Roho Mtakatifu.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa pale naambia Mungu, Mungu unajua sijakuja kujazwa. Na mimi nimekuja kutafuta mapenzi yako ni nini. Ili kama ni wewe unaniita, basi nijaze na hii Roho na nitakufuata siku zote za maisha yangu. Na kama vile niko na pahali niko sawa, basi nisijazwe na nitakupenda, nitakutumikia mpaka nitakapofika mbinguni.
Yes.
Na nikasikia pastor ametugusa hivi akiendanga. Sikujua kuliendeleaje, nikasikia ulimi umejaa mdomo. Nikasema kwani hii ni gani? Nikafuta sweta hivi ya shule, nikauma. Ndio mdomo iache kusema. Sasa nguvu za sweta na Mungu itawezana. Baadaye sijui kuliendaje. Kile ninakumbuka nilikuta watu wenye wameketi wanainua mikono wakisema dunia kwa heri naenda Sayuni. Ilikuwa ni wimbo iliimbwa zamani. Na nikakuta tumelala chini. Lakini Paul, wacha nikwambie, kama kweli mbinguni iko hivyo, mimi nilijikuta nimeenda mbinguni. Dunia smart. Dunia smart. Na sasa nikakuta mimi nilishajazwa. Na unajua sheria ya shule, masomo kama hayo ikiisha, pastors wanaenda, Lights off na hakuna kufungulia taa tena. Sijui ili happen aje, nikaokota hawa watu nikawaambia twendeni tukashukuru kwa madarasa kwa giza.
Oh.
Na tulipoenda pale sikuwa nimejua tujajazwa wote, wengine wakajazwa pale. Na mimi nikawa ninasikia kitu moja na ni kwa giza kwa darasa.
Kwa mahali mlienda kushukuru. Oh.
Nakumbuka nilikuwa nasikia kama nimekuwa mweupe, nimenona na nimerefuka. Na sasa juu ni kwa giza na ngojea kesho ile saa ninaamshangwa nione, nishuhudie haya mambo. So na ikawa hivyo, tulipoamka nilienda, nilipoamshwa kitu ya kwanza nilikimbia kwa mlango kufungua hivi, kafunua sweta. Oi, mbona ni mweusi tu kama kawaida. Nikajipima, wanafunzi wana tabia, tulikuwa tuna mark deka. Bado ni urefu ni ule ule. Na skirt, nikaoga nikavaa ka skirt kalikuwa kananishika, bado kanaitosha. Nikasema kwa hivyo hakuna kitu kilifanyika. Siku hiyo ndio Paul nilijua Mungu anaongeanga. Nilisikia kwa sauti nikitembea kwenda darasa. Huko ndani ndio imefanyika hivyo. Na kutoka siku hiyo, mimi sikuwa muongeaji.
Oh.
Kila kitu ikafunguka kwangu.
Mm.
Nikawa ninashuhudia Mungu na siogopi. Na tulipofunga shule, ili nisiseme mambo mengi, nilitamani sana niende niambie mama. Mama, na nikafika nyumbani, mama, niliokoka na nikajazwa na Roho. Kwa dakika za kwanza aliniambia, basi ni vizuri dumisha. Ilikuwa ni ile likizo sasa ya Disemba. So, lakini baada ya wiki tatu, alinikosanisha na watoto wetu wote. Huyu, mnaona Pili alinisema, Pili aliniambia ameokoka.
Kwa nini?
Niliona kama ni kwangu ametoka akaenda. Hiyo si, mi si, hiyo si mambo, ni mambo staki.
Mm.
Nikasonga mbele, nilijua sasa hapa hii ni vita. Na ni shamba tunaenda. So nikasonga mbele, nikaanza kuabudu Mungu. Na ilikuwa hali ngumu. Juu sasa singeambiwa mimi kitu.
Mm.
Ilikuwa niwafuate nione wameenda shamba gani, niende niwafuate, wao wataongea stori zao na wasaa ya kwenda hawataniambia nyumbani, nitaona wanaokota kuni, viazi waende. So lakini nilipata nafasi nzuri ya kuabudu, kusifu, maombi ikija naomba na kuongea na Mungu. Nikitembea nikibeba viazi. Niliongea na Mungu mambo mengi.
Mm.
So na sasa shida ilikuwa ni wakati ni wa kurudi shule. Baba yangu ujue sasa clashes zile zilikuja na watu wakatoka Nospukia nikiwa sasa tunamaliza mwaka na tukarudi huko tulitoka.
Yes.
Lakini baba alibaki huko. Na hajakuja maana alisema mama ndiye alinipeleka shule.
Oh.
So kwake ilikuwa ni kama aibu.
Mm.
So yeye alibaki kule. So kile tulifanya sasa sister ya mama wakati huo wa clashes, mama hata hakurudi kwenda kanisa. Na kuna anti yangu dada yake huku tuko anaenda kanisa hiyo kanisa letu.
Ehe. Mm.
So alipomkosa akasema hiyo Sunday sasa ni hii Sunday na after hii Sunday ndio shule itafunguliwa. Akasema akaangalia kwa nini dada yake aendangi kanisa, akakuja. Sasa akaniambia na umetupotea sana. Nikaambia mam nitaenda. Juu mimi sikuwa na ubaya na mama yangu, namuongelesha hata kama aniongeleshi. Mam nitaenda lini kwa auntie? Akasema si ni wewe utasema. Nikajua nitalinganisha na siendangi ushirika, siwezi pewa ruhusa. Sasa nikamwambia auntie nitakuja Thursday. Na nilitaka ili nikirudi nipitie ushirika, niwe angalau nimeenda ushirika.
Mm.
Okay, na nikaenda. Akamwambia sikia, akikuja juu atakuja akwambie kwa nini alienda kuingia, alitoka kwa kanisa letu la nyumba yetu akaenda. Mambo yangu ni ngapi? Mbili. Kama ni kanisa aende kanisa, hakuna school fees. Kama ni school fees aache kanisa, ataokoka akienda kwake, nimlipie school fees. Si imekuwa ngumu?
Mm. Kabisa.
Na mama tu ndiye ni hope yangu, na tulipendana. Watu walifikiria mimi ni dada yake.
Mm.
Juu kama ni wakati wa kwenda shule angenibebea bag mpaka aone gari imeenda. So nikasema na akamwambia juu Sunday uniletee ripoti ndio nijue Monday kama nampeleka nini, nampea pesa ya shule.
Shule.
So sasa nikasema nitafanya nini? Okay, mimi nikaenda kwa auntie, na auntie sasa nikamuelezea vile nimekuelezea vile niliokoka. Auntie akasema kama ungekuwa wangu ningetaka uendelee na wokovu na usome. Ukimaliza shule urudi basi kwa kanisa. Kidogo nikaona ni mzuri, lakini kwani nitaacha Yesu na simfai kama kabuti. Lakini nikamwambia si utakuja basi Sunday? Kaniambia sasa nitakuja kuambia mama yako nini? Na uliona vile yako serious. Roho Mtakatifu akanisaidia. Nasema ni roho juu singepata hiyo maneno. Nilimwambia auntie, nataka ukija muulize maswali ngapi tu.
Tatu.
One, Alisahau yule Mungu tuliomba kila kila jioni ili niende shule tu, akisema hii pesa ni yeye anatafuta. Hii pesa ananilipia ni yeye anajipatia ama ni Mungu anampatia? Three, akisema ni yeye anafanya kazi apate hiyo nguvu anayofanya naye ni yake ama ni ya Mungu? Mwambie nitasoma na nitaendelea na kanisa, maana Baba wa mbinguni ni tajiri. Hayo maneno ningetoa wapi, Paul Kagi?
Hawezi, hawezi.
Singepata. Na nikarudi nyumbani, nikapitia ushirika, nikaenda Sunday, sikuenda kanisa na ngojea auntie full of the Holy Spirit.
Uko tayari?
Yes. Ah, oh, auntie alikuja? Auntie hakuja.
Hakuja.
Na tulikuwa na ka tradition, mimi na yule Penina mwenye alifanya nipate ile shule, tulikuwa tunaenda Thursday shule. Nikajua sasa wacha niombe, niombe Monday, Tuesday na Wednesday ili Mungu afanye muujiza niende mi shule Thursday. Juu sasa mama aniongeleshi, amenikosanisha na watoto. Baba alienda, nitafanya nini? So nikaomba. Wednesday asubuhi nikamwambia nitaenda kujua kwa nini auntie hakuja. Sawa. Kwenda nikakuta Paul Kagi. Auntie aligonjeka. Alipatwa na ugonjwa mbaya ile alikuwa amejifungua sasa akapata ile ugonjwa mbaya ya matiti.
Ah, yeah.
Ilikuwa hamuki. Nikamwambia pole. Sasa hujaenda shule? Sijaenda lakini naamini. Sasa utafanya nini? Naamini Mungu. Nipe wewe kitu mama akaamini nimekuja. Akanitoleanga t-shirt yake imeandikwa watch out. Nikaenda nyumbani. Mam, auntie aligonjeka. Hata hakuniuliza ni wapi mgonjwa. Okay. Sasa mi nilikuwa naelewa hizi ni vita. Ni mimi napigwa, mamu hana ubaya.
Yes.
Lakini sasa si shetani ndiye, unajua shetani anaweza tumia yoyote yule. Hakuniuliza hata ni wapi. Na shetani anaongeanga. Juu nilipotoka hapo nilisikia, okay, nilikuwa tu na karoom kando kwetu. Nilienda kwa room yangu, nikasikia shetani akiniambia, na kesho unasema unaenda shule. Na nilikuwa nimefua nguo, sasa mama mpaka anasema pengine kalisema kataacha church juu amefua manguo na bag. So nikakasirika, nikaangalia saa, kulikuwa na saa kwa ukuta room yangu. Shetani, kesho saa kama hizi nitakuaibisha nikiwa shule. Na sikujua, sikuwa na anything zaidi ya hiyo, ni imani. Niliamini kama huyu Mungu wako na alinitendea, si hata sasa atatenda. So nikakaa pale, nilitamani nisome, si haingii, haifanyi nini, nikaingia kwa blanketi. Kwa blanketi, Brother Paul. Nikaanza kufikiria, nilikuwa nasikianga hadithi za Mungu kubwa kubwa.
Yes.
Nikasema si hata mi Mungu kesho anaweza niambia niamuke, aniambie nibebe bag, alafu nipeperuke, nipeperuke, alafu pale mabati ifunguke niangukie kadeka kangu, sitakuwa shule. Ama nibebe bag nikiwa on mpaka stage, niweke bag kwa gari, nikuwe ile kadudu ya kuingia watu macho na siingii jicho ya mtu, ni fare tu ndio ninaogopa, kwani hiyo kadudu inaitishwa fare. Nikifika Narok nikuwe on, nitoe bag, niweke kwa gari ya kwenda shule. Nikifika huko nitoe bag niende shule. Sikuwa nakumbuka school fees. Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu. So ilipofika saa 3, Mungu anakujaga. Nikasikia watoto akisema, hey, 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 ako wapi fulani? Juu hajaniona. Sijui ni nani. Muite, aliambiwa ako nyumba yake. Mimi nikatoka kwenda kukutana na yeye. Kukutana ni baba. Alisononesha moyo wangu. Kamsalimia tu, najua tunasalimiananga kwa kichwa. Lakini nikaanza kurudi. Sasa baba ataniambia nini? Lakini wacha nikwambie, na Mungu akikuja anakujaga full full. Nilipogeuka hivi, na ndiye huyu mama na ndiye baba na kirende ingine yote ilikuwa hapa. Akatoa pesa hivi. Kwa Kimasai ni ngumu sana baba ashikie msichana wake kitu hivi. Lakini siku hiyo Mungu anavunjanga protocol.
Ehe.
Hakupe mama. Entirai kusema msichana wangu shika hii pesa. Hapo iko ile pocket money na fare na kidogo ya shule. Kesho niamshe nikusindikishe uende shule. Hey, hey, hey.
Ehe.
Sema kufurahi. Mimi nilienda kwa nini ncha ya vidole kwa room yetu, nikasimama hapo. Nilikuwa nazunguka, God, hivi ndivyo Mungu unaweza fanya? Hivi ndivyo unaweza fanya? Nika make complete turns mingi sana hapo. Nikasema, he, na ili mama asije kuiba hii pesa, wacha nilale naye hapa, kitambo afate hapa, zitakuwa nimeamka. So nikalala na nikaamka asubuhi, nikaoga na nikaambia, nikakuta mama ameamka. Sasa hii nyumba yetu jikoni, baba alikuwa pale angesikia. Sisi tulikuwa kando.
Nikamwambia, ambia baba ninaenda. Akasema mtoto anaenda. Msichana wangu hutangojea nikusindikishe baba, wacha niende ndio nifike shule mapema. Akanibariki na nikaenda. Si nikaenda shule. Na wacha nikuambie, ilipofika ile saa, okay, nirudi nyuma kidogo.
Oh, ile.
Nilipofika kwa gari nililia sana. Nilipokumbuka ati nilingekuwa kadudu.
Yes.
Na katikati hiyo pia mawazo ingine ilinionyesha ama niachane na huyu Mungu, niokoke wakati nitaolewa nitaenda kwangu. Lakini nikakatalia Mungu. So ilinifanya nilie sana. Nilijifunika leso hivi nikalia. Sasa watu wananiuliza, ni fare hujapewa? Ninyo, ni nini? Nini? Hata hiyo gari sikulipanga. Nililipiwa juu walifikiri ni fare sina.
Oh.
So nikaenda shule na ilipofika ile saa ya jana nikakumbuka. I wish ungeniona. Nilikuwa naambia, oh you devil, shaitani uko wapi? Jinyonge. Mungu anaishi. Wewe ulishindwa. Juu niko shule.
Ile saa ulitaja pale ulikuwa shule the same same time.
Yes. Hiyo ilipofika na Roho Mtakatifu akanikumbusha. Nilikumbuka, nikamwambia shetani uko wapi? Nitamani kama namuona ninyonge kidogo na aone ameshindwa. So Mungu akanisaidia, sasa nimeingia form 2. Sasa hapo simama sasa miraculously watakutana na anti kama si yuko na ambiwe apewe ile maswali na akiri kwa kinywa chake. Enyewe huyo baba wake, unakumbuka ya tatu ilikuwa inasema taendelea na shule yu baba wa mbinguni tajiri. Huyo baba wake wa mbinguni ni tajiri. Maana hata leo sijui alipewa pesa ngapi. Na ako shule, alienda shule. Ako shule. So naye anti akampea ka story na akaulizwa ile maswali. Sasa mimi nilipokuwa nakuja, kazi ilikuwa imekuwa rahisi juu hiyo ilimfanya ajirudie.
Yeah.
Lakini wakapatana na baba. Sasa ni wanitoe shule.
Tena.
Wanipeane. Sasa si nimeokoka, sasa mimi si wa upande wa mama. Na sasa si wakaungana.
Oh.
Brother Chege Jackson anakuwa hii Nakuru, Mungu ambariki tu. Mungu akamtokea akamuonyesha baba na mama wakipanga kunipeana. Akaogopa kuniambia juu hakujua nitareact aje. Akaambia Mungu aniambie. Nikaota ndoto ikanisumbua, nikaenda kushare na wao wakiwa na Brother Amos Dabash. Akasema praise the Lord, nikasema huyo ana praise the Lord na niliona nikipeanwa. Sema yes, mimi niliambia Mungu akuambie juu sikujua utareact aje. So enda ambia kanisa wakusaidie kuomba maana hii jambo itatokea. You can imagine. Sasa ninamaliza form 2. Nimeenda ile likizo kubwa. Na nilikuwa katikati hiyo, nyuma hiyo nilikuwa nimeumwa na macho, miguu, mikono, ilikuwa inasemwa nimerogwa ndio nitoke shule. Juu baba alikasirika. Na deputy akanihurumia akatupeleka hospitali. Nirudi nyuma kidogo, akatupeleka hospitali. Tukiwa imagine line refu ya watu wa macho. Mzungu akakuja. Akaja mpaka kwangu akanichomoa hivi kwa laini. Akaniambia ndani yangu nasikia nisikie shida yako ni nini. Nikamwambia shida yangu ni macho. Kaniambia unaweza kuja Sunday nikupeleke Thogoto na wale wengine. Thogoto si tunaelewa ni hospitali ile kubwa ya macho.
Yeah, ya macho.
Nikamshika mkono nikampeleka kwa mwalimu deputy aliyetupeleka. Mwambie huyu. Akamwambia oh yes, she will come. Atakuja. Hiyo ni ushuhuda wa siku ingine juu nilienda na nikanunuliwa miwani na mzungu, na katikati hiyo nilipata challenge. Ni mtu alitaka kutake advantage yangu. Lakini nikasimama na Yesu nikamwambia siwezi mafananisha miwani na Yesu. Juu miwani lens zangu zilikosekana. Huyu daktari mwenye anasimamia pale akapewa hiyo risiti ili miwani ikikuja nipe. So yeye alitaka kutake advantage yangu. So nikamwambia chukua hiyo marisiti, siwezi fananisha miwani na Yesu.
Oh.
Na nikakataa stori zake na Mungu akanisaidia. So na miwani ilikuja na ikapeanwa shule, lakini mimi sikutosheka. Nilikuwa nafaa hivi naambia Mungu, nimesoma neno lako na ninasikia uliponya vipofu, sikusoma pahali ulipeana miwani. So hii si yangu, mimi nataka ule muujiza kama wa Bartimayo. Na nikaendelea nikivaa, kila nikivaa nalia nikimwambia hivyo. Sasa kwenda nyumbani, sasa wameungana kwa neno, sasa hata macho si sawa. Sasa ndio wameungana. Sasa hata macho si sawa, ndio hiyo mikono ilikuwa inachipuka. Mi nasema mi ni mpiga darama. Nilikuwa napiga darama sana. Nikasema shetani hataki nisifu Mungu, hataki nisome Biblia, ndio najiambia. Lakini baadaye nilisikia ni masomo ndio hawakunitakia, lakini Yesu alinishindania. So what happened? Nimefunga shule na nimekuja na ile neno.
Haya, sasa nilikuwa ninaenda kliniki ya hii macho na hii kwa hospitali, nilikuwa naenda kliniki.
Yes.
Sasa nakumbukanga siku moja Sunday, nilikuwa naenda kanisa mbali. Juu sasa clashes ilifuata mpaka huku na watu wakaenda. Watu walipoenda wakabaki wachache. Na kanisa ikawa ile sasa ninaenda mbali. Lakini sikuwa nalalamika. Nikasikia baba akiambia mama on a Sunday, Rose, mama yangu anaitangwa Rosemary. Rose, na leo unajua tunaenda saa 4, haraki ujipange mapema. Sikujua ni wapi. Mi nikaenda church na nikarudi. The following day ndio clinic. Unajua gari za wakati huo ni ile face me. So kwa gari ikawa mi siwezi shuka juu ya miguu, na kulikuwa na mlevi hapo. Hashuki. Kwa mlima ya kwanza si ni sisi tu. Walevi unajua sometimes hiyo spirit ni mai inafanyanga wakose heshima. Ambia na wewe ni wanani juu fanani wasichana wa huku, sikumuongelesha. Watu mlima ikaisha. Tukaenda ya pili na ni mrefu. Na ni sisi tunabaki kwa gari, watu wengine wapande juu sisi.
Mkiwa na yeye.
Juu ni mlevi na mimi niko na condition. Akaniambia na ulisema wewe ni wa nani? Ujue wewe ufanani wasichana wa huku. Sasa alitaka kushika kama bango yangu na ni mbaba. Mimi nikafanya hivi nikamwambia mimi ni wa fulani. Wacha asikie mimi ni wa nani. Ndio alisema sasa kwetu pale nimezaliwa ni familia ya Kiminta. Sasa ati wewe ni wa Kiminta? Wewe ni wa mzee anaitwa hivi? Akamtaja baba jina. Wewe ndio unaitwa hivi? Akaniita majina yote.
Haya.
Akaniambia wewe ndio unakuanga shule pahali fulani. Akataja shule.
Hey.
Akasema ni Mungu. Mungu akitaka kufichua mambo. Unaona hii pombe, hii pombe. Ni baba yako alitupea pombe. Kwa hivyo ni wewe tulipeana jana.
Haya, ya, ya, ya.
Mpaka nikamwambia, wapi? Kasema si baba yako alitupikia pombe kwa rafiki yake mwingine. Na ndio nikakumbuka ile story ya jana saa 4. Na mlima ikaisha, watu wakaingia kwa gari, nikajifunika hivi. Sasa I'm excited. Kumbe Mungu unaongea ukweli. Kumbe ni kweli nilikuwa nitapeanwa. Hata sikulia. So nikashukuru Mungu na nikaenda, nilikuwa naenda clinic nilale ndio kesho niamkie mapema nikuje. Kuja, I came on Tuesday, Wednesday nikaona watu wakakuja.
Umesharudi home?
Yes.
Ehe, watu wamekuja.
Juu waliambiwa tuharakishe hii likizo ya Disemba ndio tumalize mambo.
Haya, ya, ya, ya.
Wamekuja, wameleta nini? Kwa Umasaini. Sukari inaletwa kagunia wewe na majani na mashuka hizi na zile mashai shuka ya kupee basi watu. Kauliza mama, kwani nini inaendelea? Sasa, baba iko na wasichana wengi ikosi mambo kama hayo. Nikaona ninaona mshosho fulani najua na kijana wake wanafanana. Wamekuja after 2 days wamekuja tena.
Kwa hiyo siku walikuja compound, wakakaa huko
Yes, na wakaongea ambayo hiyo maneno hatupelekwi.
na wakaenda.
Yes, after 2 days wamekuja tena na kondoo, nikahesabu zikiingia gate 1 2 3 4 21. Na siku hiyo wakaongea, maneno ikakataa kuisha. Na mimi nilikuwa naambia my sister, unajua wewe ulikataa Yesu, ni wewe utaolewa na huyo kijana. Kaniambia umeisikia wapi msichana mdogo ameolewa mkubwa akiwa nyumbani? Nikamwambia sijaisikia, lakini kwa Mungu yote inawezekananga. Niambie si ni wa hoteli utakuwa unakula chapo yenye amepika, wewe ndio utaenda kula hizo juu ulikataa. So siku hiyo wakaongea, maneno ikakataa kuisha. Umasaini, msichana akikataa kucooperate kwenda pahali baba anasema, anachapangwa uwe mahututi, uwekwe kwa gari mahututi, huyu jamaa anakuoa aende akuchinjie, akulishe, uregain na umeshakuwa wife.
Haya. He.
So kati ya haya maneno yao, ati nilikuwa nasikia sasa baadaye, walisema, ilisemwa baba anawaambia huyu msichana keino, yani kwa Kimasai ni kusema amezaliwa vizuri, ana akili kama babake, msimuone na mfanye haraka, hata kutustaki anaweza. Ile anasema tutafanyaje? Tutachapa. Kwani mnasahau ni kuchapa? Wanasema vile watachapa. Baba mdogo pale anasema na tusidanganyane, nyinyi wote hapa, nani atakuwa kwanza kugonga Ann? Huyu msichana wa heshima, msichana wa nani ataweza? Mwingine anasema pale, na kama ana heshima situmuite basi, sisi kama mababa zake si atatusikia. Baba anasema we aliingia kanisa na hiyo kanisa imempatia ujasiri ingine.
Hawezi kukubali. Wakaongea kuzunguka vile watanifanya mpaka sana nikafika. Umasaini huwa tunaamini wazee wakilala kulalia ile ngozi.
Mm.
Ile ngozi ya Kimasai. Inaongeanga, kuna hekima itapea mtu. Ni kama vile Wakristo tunasema tulale tuaminie Mungu, tusikize Mungu, roho atunenee.
Mm.
Hata wao wako na hiyo. So wakaambiana wakalale. Na yule mshosho akakuja na akaambiwa sifungue mdomo, si tunalala na yeye. So asubuhi walikuwa wamepangana waamkiane mapema. So tukaambiwa tukamshwa mapema tupike. Na wazee wakajaa tena.
Wewe unashuku bado kitu?
Si kushuku, ninaendanga huko kuna kamsitu kananijua. Baba, katika jina la Yesu, mimi naomba na sitaki kuolewa na kafiri, na mimi ulianza shule lazima nimalize.
We?
Nikiolewa na kafiri wewe si Mungu, lakini ukiniokoa hapa wewe ni Mungu, na nitaishi kuambia watu kuna Mungu ambaye sio yule wa tamaduni zetu. So ninaendaka tu msituni. So asubuhi tukapika, watu wakajaa hivi, nyumba ilikuwa imekaa hivi. Baba akasema hawa walikuja wakaomba, tumeitwa mimi na huyu dada yangu, tumekaa pale karibu na mlango. Baba akaanza story, mnajua nyinyi hii familia mlikuja na mkaomba ng'ombe kwangu na nikawapea hii ng'ombe.
Ni wewe sasa?
Nikakaza tumbo hivi. Sasa lakini mnaona hii macho. Umewahi soma historia ya Mordekai?
Mm.
Vile Asuero alikosa usingizi ndio Mungu aokoe Mordekai. Ndivyo ilifanyika kwangu. Baba alisema mnaona hii macho? Hii ni ile macho ya jana. Sijaenda hata kidogo ka usingizi. Na kwa macho yangu nimekumbuka mambo ngapi kuhusu huyu msichana.
Tatu.
Nimekasa hivi, Mungu akue Mungu ama asikue Mungu. Nimekumbuka mambo tatu. Ya kwanza, heshima ambayo wameniheshimu. Maana huyu mtoto hata nyinyi mashahidi ana heshima. Namba 2, kupenda, anapenda masomo, maana atakaribu arukangwe na akili tukiwa tumekosa kumpeleka shule. Ya tatu ni amemaliza form 2, pesa ambazo tayari nimetumia. Kwa hivyo nataka kusema aje, waangalieni wote wawili, ni wangu, ni wasichana wazima. Achaneni na huyu, mwende na yule. Endeni.
Ay, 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 ay.
Hivyo ndivyo Mungu wangu alikuja.
Eh?
Na dada yangu akaolewa huko. Na mimi nikaenda shule.
We?
Nikaenda sasa form 3. Sasa kwenda huko, kumbuka baba na mama walikuwa wamepatana.
Eh. Yes.
So malengo yao haijatimia na hawaelewi kuna vita hapa za kiroho na mambo ya tamaduni.
Mm.
Juu baba ako na ile hakunipeananga na so na mimi nimekazana na Mungu. So what happened? Flow ya pesa ikawa si sawa. Sasa ninapata tu pesa kidogo, ndio baba alikuwa anapata, ndio ananipea. So kila wakati ningelia nikienda shule. Sasa Mungu akanipa kibali. Unaona ile hali ya kuambiwa nunua sabuni, nunua sabuni, nunua sabuni. Nilipoenda nikajikuta niko na pesa mingi, nimejaza 1000 pesa za well wishers.
Haya. Mm.
Na sijapewa pesa, nimeambiwa enda tungojee maharagwe nitalete.
Mm.
So nikasema wacha nikalipe na hii pesa shule. Na nilipoenda watu wakafukuzwa. Sasa ninakuja ndio baba anipe pesa. Nililipa na hiyo pesa na isingekuwa yangu.
Mm.
So nilipoenda nyumbani, baba akasema ya kwamba sasa maharagwe ni bado. Ngojea tutaenda na wewe Monday shule, niende nikaseme ufanye nini? Ningojewe nilete maharagwe. Paul Kagi nikastuka, nikasema baba yangu hataniamini kwamba juu kuna pesa imelipwa ni Wilshers walinipea, ama atasema nimeingia ukora. Nikaambia wewe Mungu, si unanisikianga? Lete kikwazo sasa, tusiende na baba shule. We, usiwahi omba ombi kama hiyo.
Mm.
Unaona hii kilema?
Mm.
Hii. Baba walikuwa na kangwatio na wazee wengine. Akaniambia nikamwekee mbegu siku hiyo yeye akae. Mimi nikafuata watu 6, mimi ndiye wa 7. Imagine wote tumepita, si unajua ile tujia tushago, si ni njia tuembamba.
Mm. Twembamba hivi. Mm.
Na wengine walipita, lakini mimi wa saba. Sijui kimuti ilitoka wapi, ikadungilia hivi. Ilichomolewa hivi, damu ikaenda huko. Lakini mimi nikajua ni Mungu amejibu.
Ile maombi uliomba.
Kai, sitaki kuomba maombi kama Mungu anajibu. Okay, ili nigharimu juu wiki 2 nilikaa nyumbani, lakini baadaye sasa alipiga maragwe nikapewa pesa. So si kuingia kwa testimony baya.
Ah.
Unaona nilikuwa najilinda. Si vile nasema ulinde roho yako.
Mm.
Nilijua mimi ninasema ukweli, lakini baba hangeelewa na tena ingekuwa ngumu. So hiyo ni form 3. So muujiza mwingine ukatendeka. Mimi sasa hapa, mam, Mungu atakuja. Sasa mama alienda akilegeza.
Siku moja nikasoma Biblia nikiwa nyumbani likizo. Nikabarikiwa sana. Nikasikia kwa sauti, kwa nini ubarikiwe peke yako? Sasa nanizoea kukaa huko peke yangu juu huko sijapendeka. Nikaenda. Si ni Mungu amesema? Nimekuja tuombe. Mama akaambia wengine, fungeni macho. Nikamwambia kabla hatujaomba kuna neno imenibariki. Nikasoma neno na Mungu akanisaidia kutafsiri. Na baba alikuwa huko amelala. Baba akasema, he, na tutakuwa tunafanya hivyo kila siku.
Wow.
Yesu ameanza kukuja. Haya, Mungu anaendanga akitetea mtu na kuonyesha tamaduni zao sasa hasina njia. Sasa mama yangu, my sister kakagojeka haka kadogo, na baba hakuwa, na tumelala. Na mama yangu huwa si hakuna kitu inamstuanga, ndivyo tunasemanga. Na ili ujue ni hivyo, sisi wote ametupata nyumbani. Hasaidiwi na mtu, the 11 of us. So nilimjua kama roho ngumu. Lakini siku hiyo akakuja kubisha huko. Mungu akitaka kukutetea atafanya tu anything na ajionyeshe ni Mungu. Kama hisi katoto kamegonjeka, amestuka juu, alikuwa ukishika hivi ni ile kakichwa kanaenda hivi, miguu hivi. So mimi sasa nikawa nimeshika kale katoto kakiwa kamelegeza miguu na shingo, lakini nikaendelea kutia mamu moyo na my sister hapa nikizungumza neno la Mungu. Ambia uhai ni wa Mungu na Mungu ndiye anaweza ponya, anatendanga miujiza. Tukaongea hivyo kidogo kidogo, kasikia katoto kameinua miguu kujiweka vizuri, kamlalishia hapa. Tukaendelea kuongea, akaanza kubreathe vizuri. Kaambia mama, sasa mtoto ni kulala amelala. Sema mpeleke, hataki kumguza. Mimi si unaona amelala mpaka amejirudishia miguu. Nikaenda nikalalisha mtoto, nikamwambia tutakesha. Nikalalisha mtoto kwa kitanda chake na sisi tukatoka na my sister tukalala. Asubuhi yeye aliamka mapema, taa kumguza, akaamka kukamua na kupika. Mimi nilipoamka nikamwambia mama, habari ya mtoto, si uende uangalie. Ikanistua juu mama yangu, si nikwambia ni roho juu. So sasa tukawa tumeingia kunywa chai. Sasa sisi tulistukia mtoto alitoka huko ndani, amekuja na miguu yake amekaa.
Wow. Wow.
Sisi wote tulitoka nje, tulitoroka.
Yes.
Tulitoroka. Yani tuliona ni muujiza ambao hatujui kueleza.
Yeah.
Lakini ikanitengenezea njia. Maana sasa kutoka wakati huo mimi sikunyimwa tena ruhusa ya kwenda mikutano na nini. Maana si amepona. Ni huyo tu alipona na ndugu yangu pia. Kuna wakati nilimchukua nikamlalisha kitanda changu. Kakijana tu 3-4 years. Nikamwombea kama vile Elia alifanya. Na nikamwacha. Baba na mama kuja kutoka shamba, ninasikia nikipika. Mam, baba, mam. Nasema ati Sindali nichukua kitanda chake akaniombea, nilikuwa nalala naumwa, na nimepona, nilidance kwa nyumba.
Wow.
So Mungu akawa amenifungulia njia kwa hiyo, na nikajua Mungu ni mwaminifu. So sasa si mimi bado ninaendelea na shule. Sasa nikaenda nikiwa sasa niko form 3. Niko sasa third term, hiyo ilikuwa third term. Sasa form 4 pesa imekosekana kabisa. Na mimi ni mwingine nilikuwa nikipata tu first term nikaambia principal usinifukuze. Akaniambia alafu nikamwambia Mungu atakuja. Akaniambia aje? Nikamwambia Mungu atakuja. Miraculously wakati huo my grandmother by then alikuwa alive. Akakuja. Mimi nikaambiwa ati alikuwa anaenda kutembelea baba mwingine alikuwa na huko.
Shule.
Nikamwambia unaitwa kwenda ni grandmother. Ndio hii 1000 nimepewa nyumbani. Monday principal ndio hii pesa. Ulitoa wapi? Mungu alikuja. So hata shule ikaaminika Mungu anaweza. Ai, akakubali. Sasa nimeenda form 4 na sasa deni imerundikana. Nikamwambia mwalimu kile utafanya wakati wa show kulikuwa na zile show.
Yeah.
Nibebe na gari yako, ukanipeleke nibebwe na gari yenye inaleta watu wa nyumbani show, niende basi. Na akawa mwaminifu akanibeba. Kaenda akanitupanisha huko kwa show. Na nikakutana na mwalimu wa kwetu. Tukitembea hivi ndio sasa tungojee jioni, tukakutana na the chairman of the county council. Hata amekuja show. Ako on foot.
Haya.
Anatembea miguu, kamsalimia. Sasa Umasaini lazima mtu akuulize wewe ni nani, wa nani.
Oh.
Nilipomwambia akaniambia, na mbona baba yako hajaipata tafuta basari, enda ujaze fomu ya basari nitakupea basari.
Aya.
Kwani nitaenda tena nyumbani? Nirudishe kwa nini? Nikarudi shule. Kwenda nikaenda nikaambia mwalimu niliambiwa nijaze form ya basari na the chairman of the county council. Mungu alikuwa tu amenipa Unajua Biblia inasemanga walio wa Mungu wana ujasiri, ni wajasiri kama simba.
Ujasiri wake.
So nipe form, akanijazia, akapeleka. Basari zikakuja, yangu haikuwa. Akasema endeni mnitie huyo mjinga. So mimi nikakuja. Si unaona hakuna basari yako, ulidanganywa tu. Ambia naomba siku yenye unaenda Narok nibebe na hiyo gari yako unipeleke huko, unionyeshe hiyo county council. Nikamuulize kwa nini alinidanganya. Kaniambia kesho. Akatuma na iteni huyo mjinga. Kaenda kwa gate, unaona hii nyumba hapo ndio ofisi ya county. Akaniacha hapo, na saa 8 ukichelewa nitakuacha. Nikaenda, nilikuta wazazi wengi na watoto wengi hapo, na maaskari wanazuia watu. Kagonga gonga askari hapa. Excuse me, nataka kuingia hii ofisi. Kaniambia uko na appointment? Yes. Na nimeomba ile ya kuomba nikuone Mungu. So unaitwa nani? Kusema jina huko, chairman akasema, wacha huyo mtoto aingie, wacha huyo mtoto aingie. Kaingia. Mama, hiyo nilisema ujaze form, nilijaza na sijapata basari. Hiyo form sijaona. Akaitisha ingine, akapeana, akapea secretary, shika hii form, zungusha haraka. Ni pesa ngapi inatakikana? You can imagine. Ni kama tuseme ni kama 48,500 leo. Maana ilikuwa 4,500, 4,850. Kasema awekewe ngiri 5 apate ya sabuni.
We, haya.
Tukapewa kazi hapo. Akaniuliza hapo, mama, kwa nini mkisoma hamtaki kuwa walimu? Muje msaidie ndugu zenu wadogo na wadada. Nikamwambia dad, mimi nikipita nitakuwa. Akaniambia ukiwa mwalimu nitakupea basari.
Haya.
Nasikia? So mimi muujiza ni mara. So hiyo ikazungushwa, ikawa inachelewa. Ikafika lunch time. Akapigia msichana wake ako tu within hiyo county. Kuja, peleka huyu msichana lunch, mrudi saa 8. Nikamwambia nitaachwa na teacher. Unatakaje? Si ungoje huyu clerk moja na saa 8 atakuwa, uende na check, uende bila, sawa. Tukaenda kukula lunch. Nikakula vizuri, chakula yenye sija sasa ya wadosi. Tukarudi, kurudi check ikawa ready. Nikapewa check, nikamshukuru, nikambarikisha. Kaambia msichana mbebe mpaka stage, ili kama mwalimu ameenda muende naye kwako, kesho aende. So kwenda kakuta mwalimu alienda, lakini nikakuta kuna pastor alikuwa anahubiri kwa redio kwa Kimasai na nikamkuta stage, na nilikuwa namuogopa sana juu alipenda wote tuende kanisa lake, watoto wa hiyo shule, na saa mimi sikuwa kwa kanisa lake. Nikaambia Mungu usikubali niulize mambo ya kanisa. Nikaomba Mungu. Nilipomapproach akakubali. So akanipeleka shule na nikaenda. It was on a Friday. Sasa singeenda usiku kwa mwalimu. Asubuhi nikamkuta amelala kwa kiti kama hiyo, ile mtu analalanga, na alikuwa na miwani. Nikamwambia excuse me, akaniambia Ann, weka pesa hapa ama shomang. Shomang ni kusema uende nyumbani. Sasa nikamwambia unajua, Sasa hata na mimi nikatoa kacheki kangu nikampea. Nikamwambia toa yako, lete hata mimi yangu. Akaamuka akatoa miwani akaketi. Nikamwambia hivyo ndivyo Mungu anafanya. Ai, na sasa karibu ninaanza kuamini huyu Mungu wako. Hii ulitoa wapi? Hivyo ni Mungu amefanya, mimi nashukuru Mungu. Sawa, nitakupea yako. So si muujiza nikaandika barua, dear dad and mom. Sasa pesa ya shule, Baba wa mbinguni, sikuwachanga hii neno la Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni amenilipia shule.
Uandikia barua?
Nikaandika kabarua na nikapeana. Sasa tumieni pesa maana Baba wa mbinguni amenimalizia school fees. So Mungu akanisaidia hivyo na nikashukuru Mungu sana, na bado ninaomba. Kumbuka nina miwani na nataka mimi kuona.
Yes.
So tulipotumaliza miujiza ilinifuata. Juu kulitakikana PTA teacher, nikapita interview. Na niliambia Mungu kama ni ya kunitoa kwako nisipate, lakini sasa Sakutik sasa.
Wow. Hiyo shule ama ingine?
Si ile nisomea primary, sasa Sakutik tulirudi after classes. So na hapo ndio nilijazia form ya kuwa mwalimu.
Oh.
Tulikuwa watu 21. Mpaka madam aliitwa Eliza aliniambia, Ann, mtu anaachanga ka space ya nini? Ya frustration. Nikamwambia mimi sijui frustration. Out of 21 walitaka walimu watano, walimu watano wale wataenda college. Nikakuwa among those 5.
Wow.
God is forever faithful.
Wow. Amen.
Nikaitwa Migori TTC.
Amen. Hey.
Na nilipoenda huko nikakuta principal huko, jina langu namba iliandikwa vibaya. Kuliko anitengenezea mapige simu akanifukuza juu alikuwa anatafuta njia ya kuuza hii nafasi. Nimeenda nyumbani, nikaingia basi naenda nyumbani juu majina ni same.
Basi kila kitu inatendeka kwa wema wanaompenda Mungu. Basi ikaharibika. Tukatoka tukaketi. Tukatoka tukaketi. Mama mmoja akasikia nikiulizwa, nasi ulienda college? Nikamueleza. Akasikia. Akasema, msichana yangu unasema nini? Ati ukafukuzwa kutoka Migori mpaka hapa. Lete kalamu. Akaniandikia jina na ofisi na wapi, Jogoo House Nairobi, kule nitaenda nisaidike.
Haya.
Na nikaenda na nikaambiwa ndio hizi mafaili. Wa principal zote wamelete vitabu zao, ni wenu tu. Sasa kimbia. Ninakimbia na Migori nitafika kesho. Nikatoka, nikaambia Mungu, si uliambiwangwa na Joshua usimamishe jua. Hata mimi naomba huyo mwalimu akae hapo mpaka nifike. I'm telling you, ukweli kuna Mungu. Nilipokuwa nafika hata sikunywa chai 6, nakimbia. Nikiingia gate ndiye huyu anashuka kwa stairs na mafaili. Gari inaguruma hapa. Nikakimbia, kampea. Alipoona Jogoo House, kaniambia, you want to tell me you went to this office? Yes. Aliingia tu akaambia secretary, muweke kwa file, muweke kwa register, na akaenda. So ile mavitu inaangaliangwa kwa college, ile watu walikuwa nasukumwa naye na matrack suit na manini, mimi sikuangaliliwa. So mi nikawa nimeingia college hivyo. So nikaendelea na ule baba ndiye alinipea pesa. Nilipopelekea baba yangu aliniambia, we, sina pesa ya college, wacha nione kama nitafikisha wengine hapo. So nikaenda kwa yule baba akanipa basari. Na well wishers wakanifanyia hizo tu shopping kidogo kidogo. Mwaka wa pili akanipea tena.
Wow.
Mpaka kama mwanadamu nikasema, he, alikuwanga na kijana mkubwa. Nikafikiria mambo mengine, si ni Masai. Lakini sikuwa na shida, si nimesoma. Lakini alikuwa ameokoka. So nikawa nimemaliza hivyo, na ndivyo Mungu alinitendea muujiza. Wakati nilikuwa ninamalizia college, Mungu akanitendea muujiza, nikawa nimeposwa na huyu kijana ambaye alikuwa amefanyika mchungaji akiwa kijana.
Oh. Oh.
Sasa Pastor Ezekiel Kamoiro.
Okay.
Na ukumbuke huko bado baba na mama, baba alikuwa analewa. So mimi nikaambia Mungu nikimaliza, juu namaliza na nitaolewa. Mimi nataka nisipeanwe kama wale wengine walipeanwa kitamaduni. Ndio hakukuwa na kanisa. Nikaambia Mungu, juu unaweza, nasikia unaweza yote. Nataka ufanye vile utafanya, baba yangu aache pombe, mimi niolewe ndoa ya kanisa.
Yes.
Na nilikuwa nimeficha mtu wangu, sijampeleka juu sijui si obviously amepanga wake. So nilipoenda nyumbani, basi sasa tukapanga na bishop vile wataenda kupeleka maneno nyumbani. Lakini kabla hiyo nikaomba Mungu abadilishe baba. Baba akafanya jambo niseme la aibu. Mungu anaweza pitia njia yoyote ili aokoe mtu wake. Baba alifanya jambo la aibu, maana alitumwa akauze ng'ombe ili pesa hizo zitumike kwa matanga ya nyanya yake.
Yes. Mm-hmm.
Akaenda kulewa, mwenzake akamuiba pesa.
Wow.
Na ni pesa ya matanga. You can imagine. Lakini nakumbuka alijificha hizo siku 3, na mwishowe kuna vile Wamasai wanalilianga watu, akatetewa, akaambiwa alipe hiyo pesa. Kulikuwa na viazi haijakomaa, akaamua ndio atararua. So alikuja asubuhi akatuambia kutupembeleza ati na watoto wangu naomba mchimbe hizo viazi. Juu alijificha msituni siku 3, tuchimbe nilipe hiyo deni. Ndirai sasa mimi ni tukilipa hii deni, yule pasta wako ndiye nataka uniitie, maana ataniombea. Kama pombe inakuanga mafuta kwa mwili yangu, wacha leo nife, juu sitaikunywa tena. Pasta wako aniombee.
Mm.
Imagine hivyo ndivyo tulifanya, akalipa ile deni na ukweli baba akatimiza.
Wow.
Nikamuitia pasta wangu aliitwa Pastor Lonjike, na akaja akamuombea na hajakunywa pombe mpaka saa hii.
Wow. We thank God.
So ikawa rahisi kulete bishop, kulete kuja sasa kuripot mambo ya ndoa yangu.
We thank God.
Sasa baba alikuwa anamwambia bishop, sasa mimi nimepeana wasichana wote kitamaduni, hii ya kanisa inaendangaje? Nikafanyiwa harusi.
Hata hana shida.
Hana shida.
Hey.
Si shetani alishindwa. So nikafanya harusi ya kanisa na Mungu akatubariki.
Mm.
Sasa tuna watoto 4 na tumeendelea. Shuhuda ni nyingi. Kile mimi ningependa kusema, kuna kuanga na Mungu ambaye Mungu wa kitamaduni anashindangwa.
Mm.
Maana kama hashindwi, mi ningeolewa nikiwa 8 ama form 2, ama singesoma, singeenda college.
Yeah. Yes, yes. Ukweli. Mm. Mm.
Hata huyo chairman ni Mungu tu, ni Mungu alipitia kama malaika.
Yeah.
Tukiamini Mungu, kwa Mungu hakuna kuangushwa. Kwa utamaduni unaanguka na kuanguka na kuanguka.
Eh, Hii sitaki kuwa testimony leo, lakini kwa kifupi tu pia ulikuwa umeniguzia wakati, kuna wakati ulikuwa umegonjeka.
Ehe. Ehe. Yes.
Maybe kwa in a short summary, nini kilifanyika?
Yes. Kile kilifanyika, mimi nilijikuta nilipatwa na hofu na sikuelewa hii hofu ni ya nini. Ninaona tu mambo kama kuna mambo mbaya mbele na ninaomba. So nikaamua nifanye nini? Wacha niende Heaven's Gate niombe, niulize Mungu ni nini. Na pia nilikuwa nasikia kama nahitaji cover. So nikaomba nikiambia Mungu anipe cover. Juu sikuelewa ni nini naendelea. So na ninashukuru maana mtume Apostle John Kimani William alikuja na miraculously, na mimi hanijui, akasema na alipokuwa anamaliza. Na ninashukuru Mungu, na hapa ninasikia kwamba kuna watu wanahitaji tuwaombee wapate cover. Nikasema kai, kumbe Mungu unajuanga. So akaomba tu hiyo generally, si kujipeleka ati pale nini, nikaambia nikaamini Mungu. After nilienda nyumbani nikawa nikadevelop kashida, nasikia tu tumbo kidogo. Na mimi nachukia hospitali, ninaamini huyu Mungu ameishi kutenda. So ikaenda ikadevelop. Sasa nilijikuta mimi ninatunza watoto, ninapeleka watoto darasa. Na nimeambiwa niko na my son ambaye namba 2 ni daktari. Kaniambia mama, enda uangaliwe. Naambia wacheni nimalizie watoto mitihani, taenda kupimwa. Sasa the second day ya mtihani, mimi nilijikuta nimewezwa, nimekimbishwa hospitali. Kukimbishwa hospitali, kuna dada yangu ameolewa na mchungaji anaitwa Kuraru. Naye ni wa imani kabisa, wao ndio walinipeleka. Mume wangu alikuwa mbali. Kupimwa nikaonekana appendix imejaa, sijui niko na ovarian cyst na zingine ambazo siwezi kuzitaja hapa. Sasa madaktari wao wanastuka, wakasema hii ni ngumu. Wakaandika barua wani transfer Tenwek, nikafanyiwa operation huko, maana waliambiana hii ni complicated.
Yes.
Lakini mimi nikaomba Mungu pale, na tulikuwa tumeomba. So what happened, Mungu anaweza pitia pahali hatuwezi fikiria. Huyu mume wa my sister akitoka hivi akakutana na mtu akamsikia akiongea Kimasai, akataja mtu fulani, daktari mkubwa hapo, daktari tu mwingine, kasema kwani relative yake. Wakacancel hii transfer. Sasa nikashughulikiwa, kukutikana, ikasemekana sasa hii hatuelewi. Mimi nilijikuta ninahitaji madaktari wangapi? Yaani nahitaji operation 3 ambazo ilikuwa complicated.
Watatu
Sasa ikawa ni waungane wote watatu ni moja at the same time.
wafanye operation moja at the same time kwa mtu mmoja,
Yes, kwa mtu moja.
na ni wewe.
Na ni mimi. Na ninakumbuka neno moja tu nilikumbuka. Nilisema yule Mungu amenisaidia hiyo wakati wote. Sasa ndio atabadilika. Mimi najua Mungu habadilikangi. Nikaambia Mungu, mimi ninajua sijafanya kile uliniletea hii dunia juu sijaona. Na nikakiri. Daktari akaniambia, mama, una understand ni nini hii? Nikamwambia mimi kitu moja najua, iwe vile iko, mimi siwezi kufa. Niko na kazi kubwa sana ya kumfanyia Mungu. Wakaambiana hapo ni vile sielewi. Lakini mimi nilijua ninakiri ili Mungu aintervene. Na so Mungu akasaidia. Nilipopelekwa kwa theater, watu walilia huko, walilia 4.5 hours. Na walikuwa wameambiwa hii ni 1 hour and a half, 2 hours. Lakini iliend up kuwa 4.5 hours.
4.
Na imagine, na wakanimalizia nikapelekwa pale, hawakuwa wanajua inakuwaje, na hata wakaingiza mwingine kuendelea. Sasa watu sasa until wakati niliamuka. Na wacha nikwambie, nilipoamuka, niliamuka kila kitu ikiwa imerudi kabisa. Na ndani yangu kulikuwa na wimbo ilikuwa inaimbwa.
Aya.
Ile wimbo inasemanga ati Bwana Mungu wangu, peke yangu sitaweza. Peke yangu sitaweza. Hey, ilikuwa inaimbwa ndani yangu. Sasa wakafurahi hata wao. Walikuja wakaniambia, Ann, umeamuka hapa ni wapi na nani amekuleta? Sisi unatujua. Nikamwambia, na si nyinyi ni madaktari, si niko hospitali. Hapa kuna watu wenu. Sema Kamoiros hapo nje, ama Lucy, Lucy ni dada yangu, ama Mama Soyan, dada tunaomba naye kanisani. Waliposikia walizuiliwa mlango juu walitaka wote watu kama 30 kuingia, wale walikuwa wamekuja kunifuata. So walipoingia nilitaja mmoja mmoja jina, Peter, Bwana asifiwe.
Wow.
Bwana asifiwe. Maisana akanishika, alikuwa amenitia moyo sana huyo Maisana. Alikuwa ameniambia, remember the life giver lives in you. Nilipokuwa naenda theater, nikamshika nikamwambia, the life giver amesustain life yangu.
Hivyo Mungu akanisaidia, nikaenda kwa huyo mchungaji wa my sister, wao ndio niliwaambia mimi ni mama wa maboys. So Mungu akaniponya hivyo. Hata saa hii siko shule juu nimekuwa nikinasi kinonda na kilipona na kikapona. Hata wengine wakisikia niko hapa saa hii hawawezi amini, lakini mimi niliamini.
Hata kosa kuamini.
Mungu alikuja akaleta amani na uponyaji, na ninashukuru Mungu amenitendea muujiza.
And we thank God for everything.
So Mungu ni mwaminifu.
Mungu amefanya kazi kubwa katika maisha yako.
Yes.
Out of hii mambo yote umeelezea tangu ukiwa primary, ukakuja high school, umeenda college, hizo vitu zote, kuozwa nini, nataka uchukue only one minute. Tell somebody there at home jambo moja kuhusu kitu ambacho umekuja kufunuliwa kuhusu huyu Mungu.
Nashukuru sana, na mimi ningependa nimwambie msikilizaji na yeyote ambaye amefuatilia testimony hii ni kwa sababu ya utukufu wa jina la Mungu. Ningependa niambie mtu pale kwamba kuna Mungu wa kweli, na huyu Mungu vile tunamsoma kwa neno lake si maneno tu, ni Mungu wa kweli, anasikia na anajibu na anaweza yote, na ni kuna tofauti kubwa ya tamaduni zetu na Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ni tofauti na tamaduni zetu, na tunapomwamini Mungu huwezi anguka, lakini tamaduni zetu zinaanguka now and then. Kama vile umefuatilia, unaona kama nilifuata ya mama na ya baba, mi singesoma, mi singeokoka, mi singekuwa na huyu Mungu. Kwa hiyo so ningetaka kuambia mtu amini Mungu. Neno la Mungu linasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Tuamini Mungu katika shida zako, katika yote unayopitia, pelekea tu Mungu kwa imani na umgoje, nami ninakuhakikishia Mungu hata ikukuachilia, atakuokoa, atatenda mengi mema. Na kile kitu ingine ningependa niseme ni kwamba wakati wote Mungu anatamka jambo ama amesema jambo kwa neno lake, ni mwaminifu, anaitangwa kweli na kuaminika, analifuatilianga na kutimiza. Mungu.
Alright, Mungu akubariki sana kwa kukubali kuja katika kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo, tukiwa na imani kwamba testimony hii inaenda kubadilisha maisha ya mtu.
Amen, amen. Amen.
God bless you.
Amen, amen. Amen.
Na basi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tunafikia tamati mwa kipindi cha siku ya leo, kipindi cha Uhalisia. Just to remind you, kama kuna testimony, nambari hiyo pale ya WhatsApp, SMS number, tuambie unaitwa nani. Kama kuna testimony, andikie tu kidogo tu tuielewe on 0721 105 and 105, 0721 105 105. Kwa niaba ya crew yote ya kipindi cha Uhalisia hapa MBCI TV, mimi naitwa Paul Kagi. Barikiwa.